Okay, mambo vipi mtazamaji wa Love Package? Mimi ni Mishyy Mapenzi Advisor. Tumekutana tena darasani kwa wakati mwingine tena. So darasani leo kuna kitu special ambacho nimekileta kwa watu wote ambao wako kwenye mahusiano. Kwa nini au ni kwa sababu gani? Basi kaa tayari ili upate kujua kwa nini leo nimeamua kuja na darasa la namna hii. Na leo kwenye darasa tutazungumzia jinsi ya kuishi na mtu aliyetoka kusalitiwa ama jinsi ya kuishi na mtu ambaye ametoka kuachana na mtu mwingine. Kuna namna ambavyo unatakiwa kuishi na huyu mtu, na ni kitu ambacho wengi wanafeli na wengi wanashindwa. Unakuta mtu ametoka ku break up huko, anakuja kwenye mahusiano mengine, yani hayaendi sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu ambavyo nitakwenda kukutajia na nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kuishi na huyu mtu ili maisha yaweze kuwa rahisi kwake, kwa sababu unapoishi na mtu ambaye ametoka kusalitiwa ni sawa na kumfanyia counseling ya kitu fulani, kwa sababu wengine wanaumizwa, wengine wanalia, yani wengine wanafanyiwa vitu vibaya na vitu vya hovyo sana. Lakini hatuwezi kuendelea darasani bila kukwambia maneno mazuri, maneno matamu kutoka kwa wadhamini wangu ambao ni Natural Energy. Hawa ni wauzaji wa mitishamba ambayo iko kwa ajili ya kuwatibu watu wafuatao. Kama wewe ni mwanaume ambaye unawahi sana kufika kileleni kwa haraka, unaweza ukawacheki. Lakini wewe ni mdada ambaye unakosa hamu ya kufanya tendo na mwanaume wako, unaweza ukawacheki. Pia kama wewe ni mwanaume ambaye unakosa ile hamu ya kumtamani mwanamke wako, unaweza ukawacheki. Kwa wewe mwanamke ambaye swala la misuli ya uke kutanuka imekuwa kero wakati uko kwenye tendo na mwanaume wako, pia unaweza kuwacheki Natural Energy kupitia mawasiliano ambayo amekuwekea kwenye hii video. Utapata basi huduma zao sehemu yoyote uliko, watakupatia. Twende zetu darasani. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutaangalia namna ya kuishi na mtu ambaye aliyetoka ku break up na mahusiano yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimoja watu wengi waga wanakikosea sana. Unakuta unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ametoka kusalitiwa. Kuna namna ambavyo unatakiwa kuishi naye ili aweze kukuamini, kwa sababu imagine labda una date na mtu fulani, ukamfanyia vitu vya ajabu ajabu, vitu vibaya. Huyo akitoka hapa kwenda kwenye mahusiano mengine anatakiwa apokelewe kama mtoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua ukiwa unaishi na mtu ambaye ametoka ku break up, ametoka kusalitiwa, kitu gani cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya? Kwanza, epuka kufanya vitendo kama alikotokea. Kuna kitu watu wanashindwa kukifahamu. Kwa nini unapokuwa kwenye mahusiano labda na mwanamke au na mwanaume, mnakuwa ni mahusiano lakini mwenzio ametoka kusalitiwa, hauoni kabisa kama anafanya vile vitendo vya kukuashiria kwamba anakupenda ama hakupendi. Ni kwa sababu mwingine labda anakwambia nimetoka kusalitiwa, nimeumizwa, nilikuwa nampenda sana labda mtu fulani, lakini akanifanyia 1 2 3. Sasa unakuja na wewe unaanza kufanya matendo ama unaanza kumuonyesha dalili kama za kule alikotoka. My dear, atakuwa ni mtu ambaye kwanza hawezi kuwa willing na hayo mahusiano, alafu atakuwa ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano kama hayupo. Na ndio ile unakuta labda uko kwenye mahusiano na mtu lakini yani haumuelewi kama anakupenda au hakupendi. Ni kwa nini? Kwa sababu unatakiwa ujue background yake ya mahusiano. Ni mtu ambaye aliwahi kusalitiwa ama ni mtu ambaye aliwahi kuumizwa. Kwa hiyo kama alipitia hizo changamoto, wewe unatakiwa kuepuka vitu ambavyo yeye aliwahi kuvipitia katika mahusiano yake ambayo yalitoka. Mfano, mara nyingi sana hii situation inawakuta wanaume. Unakuta mwanaume labda alikuwa kwenye ndoa ama alikuwa kwenye mahusiano na mwanamke wake, alimpenda sana, alijitahidi kufanya kila kitu, lakini unakuta mwanamke labda alimcheat kupitia labda wanaume wengine na kila kitu alikuwa anapata. Sasa unakuta anapoanzisha mahusiano na mwanamke mwingine, unakuta yule mwanamke anaanza kuonyesha dalili za kama kule alikotoka, labda kuchati na wanaume wengine au kutoka bila ruhusa yake. Mwanaume huwa anaishi kwa kupitia yale matukio ambayo tayari yalishafanyiwa. Kwa hiyo akianza kuona zile dalili, akianza kuona yale mambo, anajua kabisa hapa hakuna mahusiano. Kwa hiyo ukitaka kuishi na mtu ambaye ametoka kusalitiwa, ili muishi vizuri, hakikisha haufanyi matukio kama ya kule ambapo amefanyiwa. Na kitu kingine ambacho kitakusaidia mtu ambaye uko kwenye mahusiano ili uishi na mtu ambaye ametoka ku break up ni kumpunguzia majukumu. Jamani, tutambue kwamba mtu anapotoka kusalitiwa kuna namna ambavyo Akili ina stop kufanya baadhi ya vitu. Kuna namna ambavyo moyo unakuwa hauna uaminifu juu ya watu ambao wanaokuzunguka ama dhidi ya mtu ambaye labda ni mpya uko naye kwenye mahusiano. Sasa unakuta mwingine uko naye kwenye mahusiano ametoka ku break up, lakini unampatia majukumu mengi. Mara sijui unataka kila kitu akufanyie yeye. Labda kwa mfano mwanaume unataka mwanamke ambaye ametoka kusalitiwa au ametoka ku break up akufanyie kila kitu. Akupende wewe, akupatie muda, sijui akupikie, akufulie, akutoe out, akufanyie kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anachoka, haonyeshi ile real love kwamba kweli yuko kwenye mahusiano ama ni kweli anakupenda. Kwa nini? Ni kwa sababu moyo huwa na tabia ya kuikumbusha akili, kumbuka kitu ambacho ulifanyiwa, kumbuka vitu ambavyo ulikuwa unaviprovide labda kwa mwanamke wako, alafu kitu gani ambacho kilikutokea, ulisalitiwa, uliumizwa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ametoka ku break up, kama wewe ni mwanamke au mwanaume, jitahidi kupunguza majukumu dhidi ya huyo mtu. Kama ni mwanamke, unaona kabisa mwanaume wako ametoka ku break up na mwanamke wake au baby mama wake, unatakiwa kupunguza baadhi ya vitu. Wanawake huwa tunapenda sana kupatiwa mahitaji ni mengi sana. Unakuta nataka kwenda saluni, nataka sijui kwenda club, nataka hiki, nataka nivae, nataka nikale labda sehemu nzuri nzuri. Haya ni majukumu ambayo unatakiwa kuyapunguza kwa mtu ambaye ametoka kusalitiwa, kwa sababu hii inamaanisha kwamba wewe haujampenda kweli, ila umependa vitu ambavyo unataka akufanyie. Kwa hiyo mara nyingi sana wanaume ni watu wepesi sana kutafsiri tabia yoyote ambayo unamuonyesha. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unampatia majukumu mengi, unamwambia akufanyie kila kitu, mwanaume huwa anahisi huyu mwanamke hajanipenda kama nilivyo, ila anataka tu labda kunichuna. Kwa hiyo unapopata bahati ya kuwa kwenye mahusiano labda na mwanaume ambaye anakwambia nimetoka kusalitiwa, nimetoka kuvunja mahusiano yangu kwa sababu 1 2 3, epuka kumpunguzia majukumu, alafu epuka kuwa chanzo cha matatizo madogo madogo ama migogoro midogo midogo. Jamani, kuna kitu kimoja tunatakiwa kufahamu. Mtu anapotoka kusalitiwa ni mtu ambaye anakuwa kwa asilimia chache anaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa kuanzisha migogoro, unapokuwa ni mtu ambaye unaleta changamoto kwenye maisha yake, hamwezi mkawa na mahusiano yenye furaha, hawezi kuwa mwazi kwako, hawezi kuwa huru kwako. Kwa nini? Kuna watu unajua kabisa mpenzi wangu ametoka kusalitiwa labda na mwanamke au na mwanaume, lakini anapokuja kwenye mahusiano na wewe unakuwa ni mtu ambaye unatafuta sababu ndogo ndogo. Wakati mwingine wanasema kwamba mtu ambaye ameumwa na nyoka hata akiguswa na ujani atastuka. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu ametoka kusalitiwa, ameumizwa, ukiwa ni mtu ambaye unatafuta sababu ndogo ndogo ili tu mgombane, atavunja hayo mahusiano licha ya kuwa unampenda. Atavunja hayo mahusiano licha ya kuwa alianza kukupenda. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa migogoro ni kuvunja mahusiano, mwisho wa migogoro ni kusalitiwa. So I hope darasa la leo litakuwa limekusaidia wewe mtu ambaye uko kwenye mahusiano ama unatarajia kuingia kwenye mahusiano, jinsi gani ya kuishi na mtu ambaye alitoka ku break up na mahusiano yake. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Katika kurasa zangu za kijamii utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Ila kitu cha msingi, kitu cha umuhimu sana ni kusubscribe hii channel kwa sababu madarasa yako mengi sana na yako tayari kukujia kwako wewe mtazamaji wa Mishyy Mapenzi Advisor.